Hello subscribers, I hope mko poa. Huyu ni The One Man Army TV, tena nimekuja eh? Donald Trump, serikali yake imetangaza ya kwamba yoyote yule ambaye ana visa ya Marekani na yoyote yule ambaye kwamba anaye kibali ya visa ya green card ya kuingia Marekani afate sheria, yeye ni mgeni, asijiingize katika masala ya siasa au kutetea haki za kibinadamu ama jambo fulani fulani. Pindi atakapopatikana, basi hiyo visa itafutiliwa mbali na hiyo green card itafutiliwa mbali. Umenipata hapo? Vile vile Marekani imetangaza wanafikiria kuwapeleka baadhi ya wahamiaji haramu walioko Marekani. Wanafikiria kuwapeleka, kuwahamisha na kuwapeleka Libya, na wengine wapelekwe wapi? Wapeleke Rwanda. Hiyo habari nilishazungumzia hapo mbeleni. Je, wewe wasemaje? Maoni yako wasemaje kuhusiana na hali kama hiyo? Tukitoka hapo, habari kutoka huku Italy, katika mji wa Napoli huku Italy, inasema hivi: katika mkahawa mmoja kule Napoli kulikuwako na watalii wa Kiyahudi walikuwa wameingia katika hoteli moja kule, yani mkahawa, kuitisha chakula. Mara ghafla bimvu kukawa na ile matusi, kurushiana maneno na wasimamizi wa mkahawa huyo kule Napoli. Ikawa katika klipu ambayo kwamba inasambazwa hapa Ulaya ni hao Wayahudi walianza, mmoja wao alianza kutusi, kurushiana maneno na wenyewe kusema kwamba nyinyi ni antisemitism, nyinyi mnaongea vibaya kuhusu Wayahudi namna gani, na yule anasema nyinyi mnadhulumu, mmeua watoto karibu 50,000, raia karibu 50,000. Wala anasema nyinyi mlihusika katika miaka 2000 mlihusika katika mauaji ya Wayahudi, vitu kama hivyo. Mshukuru tumachanua nini. Huyo naye Myahudi naye amemwingilia yule mwingine, anasema nyinyi mnamuomba Maria mnamwabudu. Unajua dhehebu ya Katoliki huku Italy ndio makao makuu ya Katoliki, ya dhehebu ya Katoliki. Na Katoliki wanamuenzi sana Mama Maria, mamake Yesu, wanamuenzi sana. Sasa Wayahudi wanasema hiyo ni makosa kwa sababu Mama Maria ni Myahudi, si Kristo. Sasa huyu mama anamwambia yule Mwitaliano mwenye hoteli. Nimeona hiyo clip ikasema mimi sitaiweka hapo manake YouTube itanipiga marufuku. So nikasema acha nilete hii habari. Unajua mimi hupenda kuleta tu habari hivi, sitaki kuweka ma video nini, YouTube watakuja kusema, watakuja kunisensa. Yeah? So mpaka ile siku ambayo kwamba nitaona wacha nijaribu kuweka video at least hapo. Lakini sasa nafanya research ndo nawaletea hiyo habari. Hicho kisa ilifanya mpaka yule jamaa akaambia nyinyi ondokeni hapa, nyinyi hamruhusiwi, nyinyi hapa you are not welcoming, nyinyi hapa mkaribishwi hapa, nyinyi Wayahudi hamkaribishwi hapa. Nyinyi Mazayuni hamkaribishwi hapa, muondoke.
Walikuwa tayari wameshakula. Yule akamwambia sisi hata hela zako hatutaki, ondokeni, nendeni na hiyo, nimewachia hela hiyo. So hiyo clip iko huku nimeiona, nikasema achia habari pia naye niwaletee. Na kumekuwako na ile kitu inaitwa antisemitism. Duniani wanaita antisemitism ama antisemitic, yani watu katika nchi mbalimbali kuwakemea raia wa Israeli. Kumekuwa hivi Marekani, yule waziri wa usalama anaitwa Ben Gvir alikemewa sana Marekani kule na wanaharakati na baadhi ya wengine vile vile wamekuwa wakikemewa wanapopatikana kule, wanakemewa na watu, na hiyo Israel na nchi zingine zinasema hiyo ni antisemitism. Hiyo ni inaitwa kwa hiyo ni ubaguzi kuwabagua hawa Wayahudi. So wewe fikira zako wasemaje, mpenzi mtazamaji? Subscribe, hebu subscribe kwa wale ambao hawaja subscribe, naomba tafadhali msubscribe, mtie nguvu. Mimi ni The One Man Army TV, naondoka, ndio huyo nimeenda. Tukutane kwa video nyingine.